Ni wakati mwingine tena, mtazamaji wa Kishamba TV, tumekutana kwa ajili ya kuzungumza mengi ya kimichezo ambayo yanaendelea katika pande zote za hapa nchini Tanzania. Kubwa zaidi ni wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club na mwendelezo wa matokeo ambayo wamekuwa wakiyapata katika michezo hii miwili ambayo tumetoka kuishuhudia, mchezo wa Namungo hapo jana, lakini pia mchezo wa dabi ya Kariakoo ambayo ndo umezua kila kitu na tafrani yote ambayo inaendelea mpaka hivi sasa. Niko na Dr. Mo, shabiki mchambuzi. Huyu ni shabiki wa Simba, naye pia anakwenda kuzungumza naye atupe maoni yake juu ya kile ambacho kinaendelea. Wengine wakisema kwamba kuna uongozi unatakiwa kuwajibika, mojawapo ni mwenyekiti wa klabu pamoja na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sport Club Try Again, wao wanatakiwa waachie nafasi zao. Yeye anasemaje? Karibu nataka tukamsikilize ana maoni gani. Bwana, mambo vipi?
Safi, niambie.
Salama.
Ah, kiasi kiasi.
Unaonekana unanenepa na mmetoka kufungwa, una raha gani kwanza wewe?
Ah, mimi huwa nikiwa na matatizo ndo nanenepaga. Yaani nikiwa na stress ndo huwa ni vice versa. Kuna mtu mwingine akiwa na stress anakonda. To me ni inverse proportional.
Unakuwa fresh tu.
Nikiwa na stress ndo kwanza nanenepa mpaka naweza kapasuka. Kwa hiyo binafsi tunaumwa, wana Simba tunaumwa toka siku ya Jumapili maradhi yanaendelea kumiminika kwenye miili yetu hii, hatuko sawa psychologically, physically pia we are not normal. Why? Team perform. Yes, team isipo perform, kwa sababu ndo kitu ambacho kinatupa furaha, ni lazima utapoteza nini? Morali, utapoteza uso angavu. Yes, mwili hautakuwa vizuri na psychology haitokaa mahali pake. Wana Simba tunaumia moyo, mioyo yetu inavuja damu kwa sasa hivi kwa kile ambacho kinaendelea ndani ya timu. Tumekosa ubingwa mara mbili mfululizo, maana yake tu miaka miwili consecutively, unanielewa? Tulitarajia this time around Simba itachukua ubingwa msimu huu, lakini kwa jinsi ambavyo tunaanza, mwenendo uliopo ndani ya kikosi cha Simba na taasisi kwa ujumla, unaona ubingwa tutachukua tena, tunakwenda kukosa mara ya tatu. Kwa hiyo ndipo hapo mashaka makubwa yanapoanzia kwa mashabiki wa Simba. Mashabiki wa Simba wanahitaji faraja. Nani wa kuwafariji sasa hivi?
Uwanjani pale
Yes, tulianza jana kuangalia mechi dhidi ya Namungo tukitarajia kupata faraja jana uwanjani, lakini kilichotokea ikawa ni kinyume na kile ambacho tunatarajia. Wachezaji wanaingia uwanjani hawajitumi, wanacheza kifadha sana. Mtu akipoteza mpira hakabi, wanakabia macho, morale iko very down, morale ya Simba ya wachezaji wa Simba iko chini, na mbaya zaidi hakuna mtu wa kuwakaripia kutoka kwenye benchi la ufundi wala kutoka kwenye uongozi kumwambia labda Chama kaba au Chama kwa nini ucheze vizuri, au kumwambia Saido kwa nini unapoteza mpira sana, au kuambia na Shomari Kapombe kwa nini siku hizi kiwango kimeshuka, au kwa nini mcheze vizuri.
Lakini hiyo si kazi ya benchi la ufundi.
Sio kazi tu ya benchi la ufundi, hata viongozi wanapaswa kuplay part hiyo ya kuwakaripia wachezaji ambao wanaonekana ni wazembe. Simba inapoteza mabilioni ya hela, sawa? Simba tunaichangia pakubwa sana. Mimi jezi tu za mwaka huu nazo jezi 18 za Simba, yaani za msimu huu nazo 18 na jezi sita nyekundu na jezi zile nne nyeupe, za blue nazo nne, lakini hizi za African Football League hizi nazo mbili mbili, yani mbili nyeupe mbili nyekundu. Kwa hiyo nazo jezi 18 kwa sababu maisha yangu mimi ni mpira. Ukipiga hesabu 45,000, 40,000 mara 18 shilingi ngapi?
40 sijui umenunua 45.
Yes, kwa ni a lot of money, unaelewa? Then mimi nakaa VIPA kokote nakokwenda duniani na Simba, nakaa eneo la VIPA. Sio nzuri? VIPA cost yake unaijua. Sio nzuri? Yes, a lot of money. Kwa mfano ukiangalia VIPA African Football League ilikuwa ni hela nyingi. Unaelewa nzuri? Angalia VIPA ya Derby ni hela nyingi. Au ukiangalia michezo mingine ni hela nyingi. Maana yake ni a lot of money ambao unachangia klabu ili ifanye vizuri. Yes, kama mimi nachangia pesa za viingilio uwanjani, gate collection, nachangia pesa kununua bidhaa za Simba, kwa nini silipwe furaha?
Unaenda uwanjani kwa ajili ya kwenda kuenjoy. Unadhani shida ni nini?
Shida ziko factor tatu au nne. Sawa? Factor ya kwanza naanzia kwenye uongozi. Uongozi wa Simba kutimiza majukumu yao. Viongozi wa Simba saizi wengi hawatimizi majukumu yao. Wamemwacha kama vile wamemsusia timu Ahmed Ally, yani msemaji wa simu wa Simba ndo amesusiwa klabu yani. Angalia hata kuanzia mwaka jana mpaka mwaka huu, hata kwenda mikoani viongozi wa Simba waendi na klabu. Klabu inakwenda na msemaji wa klabu tu peke yake, labda na mratibu wa basi Ali basi. Pale jukwani ukimwangalia umuoni mwenyekiti wa bodi, umuoni mwenyekiti wa Simba wala nani.
Watu wote wako na shughuli zao, wanafanya biashara. Si unaona vizuri? Timu imeachwa yatima. Timu haina mtu wa kuisimamia. Viongozi wanafanya mambo yao. Viongozi lazima ukuwe karibu na timu, uijue na shida gani, wachezaji wana changamoto zipi. Yes, ujue kwa nini timu haiperform. Unapokuwa karibu, unapokuwa baba wa familia lazima uwe karibu na familia yako ili kuweza kuilea familia vizuri na hatimaye familia ipate ustawi mwema, unanielewa? Ukiwa karibu na familia ndio utajua mtoto wangu huyu wa kiume changamoto zake ni hizi, mtoto wangu huyu wa kike changamoto zake ni hizi, na wewe kama baba wa familia ni rahisi kuzitatua. Sisi unanielewa vizuri? Lakini viongozi wa Simba sasa hivi wako mbali na klabu, klabu wamemwachia Ahmed Ally.
Wewe ni shabiki tu, mambo wewe ni shabiki tu, mambo ya ndani ya klabu unajuaje kama viongozi hawa hawatimizi wajibu wao?
Hiyo factor namba moja. Mimi najua sana, mimi ni zaidi ya shabiki kwa Simba, si unajua vizuri?
Ni mwanachama ndio.
Ni zaidi ya mwanachama kwa Simba, naijua Simba nje ndani. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo unajikuta kwamba kama viongozi wetu wa Simba wangetekeleza majukumu yao kwa 100%, haya tunaona asingetokea. 100% nini? Maana yake kuna eneo la scouting tungepata wachezaji walio bora ili tuache kupigishana kelele na watu ambao umri umeenda na viwango vyao vimeshuka. Tusajiliwe wachezaji wenye viwango vya hali ya juu bora ambao wataisukuma timu kwenda kwenye nchi ya ahadi. Unanielewa? Tuliimba usajili msimu uliopita, matokeo yake tumeletewa sajili bora sajili kuliko sajili bora. Tumeletewa bora usajili kuliko sajili bora.
Ni bora tumeongeza idadi.
Yes. Tunataka kwenda kwenye CAF Champions League, tuchukue kombe la Afrika. Watetea wachezaji wenye quality ya kawaida sana. Una watu wachezaji bora, watetea wachezaji wenye quality. Nakupa mfano. Max Nzengeli Mpia kabla hajaenda Yanga Africa, na kwa pia hapa na huu muda wa saa 8 saa hizi. Mwenyezi Mungu atalani. Kama nitakuwa nimesema vibaya Mwenyezi Mungu alani au uongo. Nakwambia huu ni ukweli. Max kabla hajaenda Yanga, timu ya kwanza kupelekewa mchezaji Max, na mimi ushahidi nao, ni Simba Sports Club, tena kwa Try Again ofisini kwake. Kapelekewa bana huyu mchezaji.
Ilikuwaje sasa?
Try Again akasema wana mchezaji mwingine bora zaidi ya huyu, wakamwacha. Zizu Pacome, huna mwana wewe, kabla hajaenda Yanga pa kwanza kuanzia alianzia Simba.
Unataka kusema vyuma vyote vile vilipita kwenye mikono ya Try Again?
Walai na kwa pia kuna mikono ya uongozi wa Simba, usizungumzie Try Again tu, uongozi wa Simba walipelekewa wakakataa, wanaosi wanaingia huko wanatokea huko.
Wakapiga panga.
Zizu huyo
Yanga anakiwasha.
huyu Ki Stefan Azizi kabla ya Yanga, yes, kabla ya Yanga hajamchukua kwanza kufuata ilikuwa ni Simba.
Tunafahamu sakata lake.
Quality hizo zote wameziacha Simba. Matokeo yako tunaletewa wachezaji Shabani Idi Chilunda. Shabani Idi ndo akachukue CAF Champions League.
Chilunda.
Ni uongo wa asubuhi. Yaani ni uongo, ni uongo mweupe kabisa, najua inawaka. Matokeo yake tunaletewa Duchu Kameta ndio awe mbadala wa Shomari Kapombe, si unaweza au mbadala wa Shomari, wa Shabalala. Hivi unaletewa Duchu.
Kina Chema Lon
Yes, una Gibson Mwanuke, una kina Israel Mwenda, hao ndio mbadala wa kina Kapombe.
waende nusu finali.
Hao ndio mbadala wa kina Mohamed Hussein. Unatarajia wewe wakacheze CAF Champions League finali na Wydad au na Mamelodi au na National Ahly wachukue kikombe? Ni uongo wa asubuhi. Viongozi wetu wanatudanganya kwenye eneo la usajili, hawako serious. Huu mwaka wa pili Simba ina shida ya kiungo cha chini, defensive midfielder. Simba pale defensive midfielder nani ambaye tumesajiliwa?
Tokea ameondoka Tadeo mpaka sasa.
Toka ameondoka Tadeo Lwanga, toka ameondoka Grayson Fraga, toka ameondoka James Kotei, hakuna kiungo mwenye bato, kiungo wa kukaba.
Wakina Kotei. Kata umeme pale hakuna.
Na ukitaka kujua shida hilo ya kiungo cha chini ni kubwa, angalia namna ambavyo matatizo ya Simba, angalia namna ambavyo matatizo ya Simba, ufungaji wa goli huo unaanzia kwenye rupu ya kiungo cha chini mpaka kwenye central striker. Si unaelewa vizuri? Si unaelewa vizuri lakini?
Nakuelewa.
Bana, hii juisi imeandaliwa kwa ajili yako.
Ninywe kwanza kidogo wakati tunaendelea kuzungumza kidogo.
Wakati unaendelea kuzungumza unapata juisi kidogo hapo, unaelewa vizuri? Kwa hiyo yes, angalia, nakupa mfano.
Ndio.
Mechi ya juzi hapa Jumapili, Ki Stefano mpira ulikuwa kwa Saido Ntibazonkiza, akapiga pasi kwenda kwa Baleke.
Ndio.
Sawa? Baleke akawa blocked na Baka pamoja Mo Ibrahim Bacca pamoja na Ki Stefano. Baka akachukua mpira akaupiga kidogo tu kwa Ki Stefano Azizi. Azizi alidribble mara 7 kutoka kwenye eneo la katikati, mara ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Simba naye anaweza kutembea na umesema kudribble Simba pale kwa wachezaji wao nani ambao unamwona anaweza akatembea na mpira kiasi?
Nakupa sasa hiyo fact kwamba kiungo cha chini ni shida, kwa sababu mchezaji kama anadrible mara saba kwenye eneo moja pesi ya katikati na hakuna mtu, maana yake kuna shida kwenye ukabaji. Simba tunakwenda kufunga goli na nani? Na Max Nzengeli Mpia, goli la pili. Maana yake hatuna lead typical defensive midfielder. Sio nzuri? Leo tukiadhibiwa, unamlaumu nani? Unamlaumu mchezaji, kocha, kiongozi? Analaumiwa kiongozi kwa sababu kuna eneo la usajili alileta siasa.
Okay, hao sasa ndio wachezaji mlionao. Mashabiki wenzio wanasema kwamba hawajitumi uwanjani.
Kweli wachezaji wa Simba wengi wanacheza kifaza. Yaani yule Chama alishajua mimi ndo top player wa Simba, ndo kipenzi cha Simba, na very sad enough mashabiki wa Simba mapenzi yamewajaa kwa Chama. Kwa hiyo ukimsema vibaya Chama unaonekana wewe ni adui. Chama sasa hajitumi kwa sababu anajua hawezi kupigwa benchi, hajitumi kwa sababu anajua yeye hawezi kuachwa na Simba. Kwa hiyo amesha grand advantage hiyo kwamba yeye vyovyote vile atakavyofanya uwanjani, yeye Simba bado itaendelea kumwamini kwa sababu tayari ashatuonyesha ubora huko nyuma. Lakini sasa hivi ni mchezaji ambaye hajitumi, ni mchezaji ambaye hana kasi, ni mchezaji ambaye kiwango chake kimesha flop zaidi ya sana. Na kuuliza swali, Chama na miaka 6, mtajie dabi ya Kariakoo ambayo perform zaidi. Dabi hii moja tu ile ya FA ya 4-1 ndo aliperform. Baada hapo miaka yake 6 hajaperform, anazidiwa na Chris Stefan Azizi ambaye amekuja huu mwaka wake wa pili kaperform mara 4 kuna dabi vizuri na ameipa timu matokeo.
Wanasema mchezaji mkubwa na mchezaji mzuri tunamshuhudia kwenye mechi kubwa.
Yes. Kwa hata Chama aletee mbadala wa Chama, awe Chama anaanzia benchi.
Wanasema viongozi wanaogopa kuleta baadhi ya mbadala wa wachezaji kwa sababu wanaogopa kuwatisha ama kuwafanya wachezaji waliopo wahuzunike. Kwa nini?
Hasa unakuwa huna stahili ya kuwa kiongozi kwa sababu unaona pale Manchester City kuna watu wanagombania namba.
Na ni vyuma.
Na ni vyuma kweli kweli. Real Madrid kuna watu wanagombania namba. Timu zote bora duniani kuna watu wanagombania namba. Sisi unanielewa vizuri? Ili uwe na timu bora lazima uwe na wachezaji shindani kwenye namba hii. Hata kwenye biashara ukiwa wewe peke yako, nyinyi Kishamba TV mngekuwa peke yenu hapa kwenye media, hata ubora wa kazi zenu ungekuwa mbaya.
Ungerelax.
Mnakuwa bora kwenye ubora wa kazi zenu kwa sababu kuna watu wa TV nyingi kama za kwenu.
Mnaumiza akili.
Mnaumiza kichwa, bunifu unakuwa ni kila siku, nisipofanya hiki fulani atanishinda. Nisipofanya hivi, unaelewa? Kwa sababu kuna washindani wa kibiashara kwenye eneo hili moja. Mchezaji akiwa mwenyewe anatamba peke yake, ina maana ushindani unapotea. Anacheza kwa kurelax. Angalia goli tulofungwa la pili, Chama la tatu, Chama la mkimbiza Pacome hivi. Hakabi, Bareke anakimbia hivi. Watu hawakabi, timu nzima imechoka. Level ya fitness iko down. Ukiangalia wachezaji wa Simba, umri wao ni kuanzia miaka 30 plus. Walio wengi wana miaka 25, chini ya miaka 25 plus ni wachezaji wawili mpaka watatu. Kwa mfano Costa jana dhidi ya Namungo ni wachezaji watatu tu wana miaka 25 plus. Bareke, Shemaroni na Ayubu Lakradi. Wengine wote 30 plus. Kwa hata soka la spidi, soka la kasi huwezi kulipata kwa wachezaji hao sababu umri umeenda. Simba inatakiwa ifanye maamuzi magumu, dirisha dogo. Iache vyuma, ichukue vyuma ambavyo vitawapeleka mbali. Kwa mfano,
Dirisha dogo kupata wachezaji bora ni kufanya kamari.
Sawa, inaweza katafuta hata watatu ambao wanaweza kaingia na mfumo au wengine ikaenda na hivi gari bovu mpaka msimu unaofuata. Msimu unaokuja zisiwe sajili za mitandao. Leo saa 7 mtatukoma. Leo saa 8 mtatukoma. Alafu kutuletea Shabani Chilunda. Mimi simdharau Chilunda. Alikuwa mchezaji bora sana, lakini sio wa quality ya kucheza Simba klabu namba 7 sasa hivi barani Afrika. Umlete Chilunda akupe kombe la Afrika ni uongo. Watu wanasajili wakina Modeste bilioni 13, wanamsajili wakina Mokwena, Tapela Maseko, Arende Bravo, unaelewa vizuri, unatuletea Chilunda. Sisi unanielewa vizuri lakini
mimi ninakuelewa vizuri kabisa.
Yes. Wewe unatuletea siasa, tulimtaka Manzuki milioni 400 zikatushinda.
Na aliletwa kwenye uchaguzi tu.
Milioni 400 tunashangaa tunaingia kwenye uchaguzi pale. Mimi nilikuwa kwenye uchaguzi siku hiyo tarehe 29 mwezi wa kwanza nakumbuka. Tunamuona Manzuki huyu hapa.
Na mlifurahi kweli.
Kikao kile pale alikuwa na sifa kuingia kwenye kikao. Sio mwanachama. Kwa sababu kikao kile kulikuwa unaingia kwa kadi namba za wanachama.
Leo kama mgeni.
Mgeni amealikwa na nani?
Na klabu.
Kwa hiyo wanataka kututania viongozi wa Simba, wanataka kufanyaje? Kututania kwa sababu kila siku ni mazingaombo. Wewe milioni 400, wewe si klabu bora Afrika. Kwa pesa ambazo Simba imekusanya misimu mitano kuingia tu robo finali ya CAF Champions League, thamani ya pesa ya kumchukua Manzuki walikuwa nayo Simba.
Na msimu huu kulikuwa kuna fedha zile za maandalizi za African Football League.
Kazi gani? Zile kazi gani? Ndio maana unakuta watu kibao mtaani huko kilio. Alafu mimi nashangaa na Simba ambao kazi yao eti kunyamazisha watu. Ni mabwege yote, ni kenge kama kenge wengine.
Ah bwana.
Sikufichi mtu ananyamazisha wa Simba kuongea kipindi hiki. Kwanza huyo anatukosea sana wana Simba, alafu hajui mpira.
Sababu sio? Kwa sababu Simba ilikuwepo kabla yake, na hawa wote tunaona Simba kuanzia viongozi, wanachama mpaka mashabiki walikuwa hawapo wakati Simba inatengenezwa. Wote hao ni wapya. Si unajua? Hakuna mwenye hatimiliki ya kumiliki Simba, hayupo nani? Labda kwambie nani mwenye hatimiliki ya kumiliki Simba? Kwa hiyo kuna watu kazi yao wamekaa kwa mtaani eti fana kimsema vibaya kiongozi ananyoshwa vidole. Waache, kwa sababu anasema rais wa nchi Mama Samia tunamsema tukikosa maji mtaani, tunajua mama tuletee maji, umeme ukikatika mama tuletee umeme. Sio nzuri. Juma Aweso mheshimiwa vipi? Mbona maji hayatoki mtaani? Hatuelewi. Sasa wanasema viongozi wa serikali, sembuse viongozi wa timu. Kwa hiyo waache watu watoe nyongo zao ili viongozi wachukue hizo changamoto wazitengeneze kwenye faida kwa ajili ya kutibu matatizo ya timu. Usikuwazuie watu kusema, hujengi, unabomoa.
Sasa msimamo wako we ni upi ikiwa wenzako wengi wanakimbilia kwamba Mangungu pamoja na Try Again waachie nafasi walizonazo, wewe unasema nini?
Kila mtu ana mtazamo wake. Swala zuri. Watu wako sahihi kusema viongozi waachie madaraka, watu wako sahihi na upasi kuwaona vibaya. Na kuuliza swali, wewe toka kadhia ya kufunga goli 5 imetokea, kiongozi gani wa Simba umemwona anasimama barabarani kuomba radhi wana Simba? Anasimama hata kwenye media tu, jamani wana Simba tulieni, tumefungwa goli 5 au mwenendo wa klabu yetu sio mzuri, tunajua tumeumia, tumekosea, calm down, sisi ni nguvu moja, tu relax, sisi kama viongozi tunachukua changamoto, tunashughulikia, tutafanya kazi. Yupo umemsikia?
Ni afisa habari tu wa media.
Asa afisa gani na nguvu gani kwenye klabu? Sio nzuri.
Kusemea.
Watu wanataka kiongozi mkubwa wa juu atoke hapo, atulize tempa za mashabiki wa Simba. Watu tempa ziko juu. Watu walewiwa wakisikia kauli ya Try Again au kauli ya Mangungu au ya Mo Dewji, tempa zitashuka. Unajua huenda haya yanaendelea ni kwa sababu watu wamekaa kimya. Lakini akitokeza hadharani Try Again hapa akasema jamani sikizeni, mimi sina mwenyekiti wa bodi, tulieni. Tulieni. Tulieni, mimi nita solve haya matatizo kidogo ambayo yametokea. Timu itarudi kwenye eneo lake, mambo yatakwenda. Wana Simba hawezi kuendelea kupiga kelele. Wataweka kisikio. Mwenyekiti wetu wa bodi anaongea nini? Hapo ndo jazba zinafanyaje?
Zinatulia.
Chochote tunachokiongea kwa wakati huu mgumu ndo faraja kwao.
Wasikie neno.
Yes, wanataka kusikia neno. Mashabiki wa Simba wanataka kusikia neno.
Wanasema toa neno.
Hivi ndio neno zuri.
Nafsi zitulie.
Hivyo umefiwa na machungu, hamna hata kupoza. Nafikiri msiba wako unakuwaje?
Msiba unakuwa mzito kweli.
Yes, sasa mashabiki wa Simba wanataka kusikia neno la faraja kutoka kiongozi wao. Bwana, hata atoke hadharani bwana, sikilizeni, tumesha haribu au sikumetokea kadhia moja, okay, tulieni wana Simba, sisi kama viongozi matatizo tunajua, tutashughulikia. Alafu uone kama kuna kichata ndio kupiga kelele. Lakini viongozi wamekaa kimya, wanaacha mashabiki wenyewe wanasigana. Huyu hamtaki Mangungu, huyu anamtaka, huyu hamtaki Try Again, huyu anamtaka, huyu hamtaki mchezaji, huyu unafikiri yani saizi wana mashabiki wa Simba kama vile yatima. Wana matatizo kibao, afu wajua kumpelekea nani mlangoni. Sisi ndio wazuri. Mashabiki wa Simba ni mayatima, nakwambia, mayatima kabisa, kama kujua mayatima jana. Ndio maana kutoka babalo wanapiga piga hatumtaki, kwa sababu hawana sehemu ya kwenda kusemea kwamba kwa mtu kumpelekee. Mimi nakuuliza swali hapa. Umeme ukikatika babani mtaani unamlalamikia nani?
Na serikali.
Sio unamlalamikia TANESCO.
TANESCO.
Sio kuna mamlaka. TANESCO babake nani? Si waziri wa nishati. Mpaka bungeni kelele zinafika, si ndio? Maji akiwa mtaani hapo, Juma Aweso vipi? Mbona tukuelewi? Koki hazifunguki huko mtaani, hatujaoga wiki nzima. Unasemaje? Ah, tulieni hapo Sinza hapo, nitaleta maji Ubungo, bajeti imepitisha, nitaleta maji, mnatulia. Hata kama ni uongo, si unanielewa vizuri. Lakini unatoka Hata kama nakwambiaje?
Nataka hata kudanganya.
Kauli uongo wa daktari nafuu kwa mgonjwa. Haki ya Mungu nakwambia, daktari anakuambia bwana sikiliza. Hivi unajua wewe haufi na utapona vizuri, tunajua.
Hiyo mo
Na najua kesho unakufa. Si unaona vizuri? Hivi unajua wewe haufi. Tulia. Ugonjwa wako ni mdogo, sio mkubwa. Hapo umepata cervical cancer hiyo. Inaitwa carcinoma, cervical cancer, carcinoma ambayo unajua wewe unaondoka muda wote. Lakini ufi. Hii tatizo la kawaida mama, usijali, utapona, utaishi vizuri tu. Sio ni vizuri? Unapata faraja, unapata relifu, unajisikia safi kweli nitapona. Kwa sababu uongo wa daktari nafuu, kwa uongo wa kiongozi ni nafuu kwa anayemuongoza. Kwa sababu uwe muongo hata kwa sababu hii, kwa sababu ndio kipindi cha kutiana faraja. Sasa watu wote wamechanganyikiwa, alafu unawasema hakuna mwana Simba yoyote duniani wote unamjua wewe kwa sasa hivi anaweza akazima midomo wana Simba wamechanganyikiwa. Sio wana nakuuliza swali. Hivi unataka kuniambia Kisugu, si pasi milioni, si akina Agi Simba nani watazima midomo wana Simba? Hawawezi kuzima. Kwa sababu gani? Nyongo zimechafuka.
Kwa nini umewataja hao?
Ni mifano tu, si mashabiki, nimetoa mfano.
Anayekuja kuzima hizi ni kiongozi mwenye majibu, kwa sababu wanachama wote na mashabiki majibu hawana. Wewe mwanachama gani wa Simba na majibu? Simba haifanyi vizuri, klabu haipati mafanikio, nani mwenye majibu?
Viongozi ndio wana
Viongozi ndio wana majibu. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba viongozi waje mbele, wasiwaogope. Hao ndio unajua ukiongoza Simba kama unaongoza nchi, eh? Kwa sababu kuna nchi zina watu milioni 2, milioni 3. Simba ina watu zaidi ya milioni 20. Kwa hiyo ni nchi kabisa unaongoza. Yaani Mangungu na Try Again ni kama unaongoza nchi kwa sababu una wafuasi wengi. Lazima uwe na njia nzuri ya kuweza kuwapa faraja watu. Umeshuhudia hapa wenzetu wa Bukoba walipata majanga tetemeko. Rais wa nchi alikwenda akawapa faraja. Kuna watu walifiwa hapa juzi. Rais anatoa faraja. Unafikiri kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ndo baba, yeye ndo mama. Rais anatupiwa kila kitu yeye. Watu wanasema mtu mzima ni jalala, kila lawama anatupiwa yeye. Kiongozi lazima ukubali kuwa jalala, kila lawama anatupiwa. Na Mangungu nimwambie mzee wangu asiache aache hasira, na wala Try Again wasio na hasira.
Okay. Kwa hiyo hizo ndo sababu ambazo zinawafanya nyinyi mwakatae.
Si unaona nzuri? Sababu ziko nyingi. Si unaona nzuri? Sababu za wao wanachama kusema kwamba tuwaondoke Mangungu, si waondoke Try Again, wana sababu za msingi, wasikilizwe. Kama hawezi kuondoka wajirekebishe, na kama wanaweza kuzifanyia kazi changamoto basi waendelee kuwepo madarakani. Lakini kama changamoto ambazo zinakwaza wanasimba hazipo na hawezi kuzitatua, basi hawafai kukaa madarakani.
Nadhani nyie mashabiki na wanachama mnachokifanya wakati huu, hamuoni kama mnazidisha pressure kwa klabu na kwa wachezaji kwa ujumla, ikiwa mbeleni mna mchezo wa hatua ya makundi dhidi ya ASEC Mimosas?
Sasa wewe utaka kuniambia mshabiki wa Simba aongee lini? Kwa sababu sasa hivi ndio kuna tatizo. Unataka aongee matatizo akiwa yapo, sasa tunaonekana ni mwehu. Yaani wewe kwenu mtaani maji hakuna, maji yanatoka kila eneo, alafu wewe unapiga kelele za maji, usionekana ni mwehu. Si nzuri? Yaani wewe maji yakikatika ndio wakati wa kusema serikali, bwana Juma Aweso mbona maji hatupati? Si ndio nzuri? Umeme ukikatika geto kwako wiki nzima huna umeme ndio utalalamikia TANESCO. Si ndio nzuri? Yaani wewe umeme unawaka afu unaanza kulalamika TANESCO, utaonekana wewe hamnazo. Sasa hivi ndio sehemu sahihi wana Simba kudai haki zao, kuipigania klabu yao isimame. Unaona klabu sasa inayumba. Pamoja na matatizo ambayo tunayo ya kiufundi, ya kiusajili, lakini pia wachezaji baadhi viwango vimeshuka. Wachezaji hawajitumi. Kiongozi gani umesikia wewe anawakaripia wachezaji? Zamani Hans Poppe alikuwa na uwezo wa kuwalipia wachezaji. Bwana Shabalala, huu sio uwezo wako, tunakujua Shabalala. Pambana.
Kapombe alishawahi kuambia hii sio wodi ya wagonjwa Simba.
Kapombe alishawahi kuambiwa maneno makali na Hans Poppe, akanyooka. Huyo ndio kiongozi anatakiwa na wanasimba, kuwakaripia wachezaji wakikosea, kuwakaripia wachezaji wakiwa perform. Sir Alex Ferguson. Sir Alex Miaka hiyo David Beckham yupo kwenye top ya dunia, world class player, ndio tegemeo la Manchester United.
Ferguson.
Ashampiga ngumi David Beckham kwenye chumba cha dressing room, kwenye chumba cha kubadilisha nguo. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa atekelezi, alimpa maelekezo, bwana kacheze 1 2 3 4. David Beckham akata ubisho uwanjani. Anapiga ubisho ubisho, anapaka paka rangi, kanyang'anywa mpira tunampita nao. Karudi kwenye dressing room kapigwa ngumi na Ferguson. Pa! Na akamwambia utaondoka Manchester United. Kama ufuate masharti yangu utaondoka. Ferguson msimu uliofuata akamuondosha David Beckham, akaenda Madrid akaondoka. Na mfano mwingine nakupa Rijkaard, Frank Rijkaard, kocha wa Barcelona, miaka hiyo wewe hujazaliwa. Si unaona vizuri? Kipindi hicho Ronaldinho wa moto, Dinho Gaucho alikuwa ndio kigizo chema cha wachezaji wote duniani unajua wewe. Akishika mpira katikati ya mpira, katikati ya goli, yani goli ile pale, anafunga viatu kwanza. Dinho Gaucho huyo. Anafunga viatu, anamsubiri adui, anampiga kanzu doba na score. Dinho. Rijkaard akamwambia sikiliza, kuna vitu nakutuma uwanjani huvifanyi. Hiyo Frank Rijkaard huvifanyi. Nataka unifanyie 1 2 3. Ronaldinho akichukua vile vitu maelekezo hafanyi. Babu unanizarau wewe, utaondoka hapa Barcelona. Dinho akamwambia mimi ni mkubwa sana hapa La Masia siondoki, wana Katalunya mimi wananipenda, Barcelona wananipenda. Msimu uliofuata akamuuza AC Milan. Akaondoka, aliondoka ndo akaja Messi Gaucho.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba hata pale Simba kuna wachezaji wanatakiwa waondoke.
Wana Simba tuache kupenda mapenzi, tupende hii nembo. Unaona hii? Hii ndo mali ya Simba hii. Unaelewa? Tuipende klabu. Hao unaona kina Chama, kina Miquissone, sio kina Shomari wanakuja na ku hivi mwaka 90 kuna mtu alikuwa pale? Ile Simba na mtu wa Zamalek kulikuwa hata mmoja pale? Si hakuwepo. Kwa hiyo Simba ipo, ilikuwepo na itaendelea kuwepo. Tupende klabu, tusipende wachezaji. Mapenzi yametuzidi kwa wachezaji, hata kama wakikosea tunaogopa kuwakosoa.
Mnaogopa kutoa kuwakosea.
Ilifikia hatua mashabiki hao wa Simba wanasema kuliko Mwalimu Robertinho, kuliko Chama aondoke, Bwana Mwalimu Robertinho aingie kwenye mfumo wa Robertinho. Kwa sababu gani?
Wenyewe mlikuwa mnazungumza.
Kwa sababu mapenzi yamewazidi kwa nani? Kwa mchezaji. Leo Chama anakosea, hakuna kunyosha vidole. Chama anacheza kifadha, ni wakati wa kufokewa. Chama wewe uchezi hivi. Au Chama kaa benchi aingie fulani. Apigwe benchi hata msimu mzima uone kama ajirekebishi.
Sasa
leo Chama apigwe benchi sababu namba za Simba zimekairika. Ukilala ukifumba macho, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Shemaruni, Henock Inonga. Chama kushoto kule au katikati. Yaani namba za Simba zinapangika. Sio neno zuri. Inatakiwa ifike siku ya mchezo watu hawajui anapangwa nani, afu uone kama kuna mtu anacheza kifaza. Chama juzi pale anagusa kidogo hapo za mpira, anasimama, akabia na nani? Watu wakabia macho. Kwa watu watuambia ni ukweli. Shida hii watu wengi ni machawa viongozi, wakisema vibaya timu anyoshe. Uchawa umetuzidi sana. Yaani wewe ukiongea ukweli unakuwa mbaya.
Unanyoshwa vidole.
Unanyoshwa vidole. Ah, fulani kazungumza hivi. Tena clip zako zinachukuliwa, zinapelekwa, unaanza kudiscuss. Ah, huyu ndio shida.
Aliongea na Kishamba.
Yes. Kwa hiyo shida hataki kusema. Na huko sio kuisaidia timu. Tukitaka kuisaidia timu tuache uchawa. Tuongee ukweli. Hawa wanaodai haki zao wana haki ya kudai haki zao na hatupaswi kuwapuuza.
Na mnaamini mnadai katika njia ambayo ni sahihi?
Ipo njia ambayo watu wakidai itakuwa sahihi zaidi. Mimi nilikuwa nafikiria ifanyike mobilization ya matawi, viongozi wa matawi, labda mwenyekiti na wakatibu wakae chini. Yule ni mwenyekiti wa Simba, wamwandikie barua au wamuombe kumuita kwenye kikao cha dharura. Sio nzuri? Itengeneze kikao. Mara nyingi hata kabla ya mchezo huu wa dabi kulikuwa kuna kikao cha matawi pale Gwambina Lounge. Waitane, wamuite mwenyekiti kwenye kikao, na kikao hicho kiwe ni kikao cha kwanza. Kikao cha pili kijumlishe viongozi wa bodi yote pamoja na mwenyekiti, ili wanasimba watoe kero zao na zitatuliwe pale pale. Hata kama zingine hazisoviwa hapo, zitoe ahadi kidogo. Hiyo inaweza kashusha tempa kwa wanasimba ambayo iko juu sasa hivi. Sasa hizi leo ikitokea game kesho, wanasimba haki ya Mungu hawaendi.
Hata wewe uende.
Mimi naenda, mimi sina ngozi ngumu. Alafu mimi nakwenda sababu mimi pia ni mchambuzi wa soka. Sasa nisipoangalia Simba tachambuaje?
Utaangalia kwenye TV,
Ndio maana nakwenda. Kwa hiyo nzuri. Kwa hiyo ili tempa ishuke chini na wafanye haraka kwa sababu zimebakia siku 10 na kitu kuelekea mchezo wa CAF Champions League. Hivyo nafikiri leo Ahmed Ally ataingia kesho barabarani, wana Simba njoni, njoni Benjamin Mkapa.
Na kispika.
Na kispika watamsikiliza kwa situation hii. Wanampa Wanampa mazingira magumu sana Ahmed Ally kufanya kazi.
Wanaweza wakampiga mawe.
Kwa hiyo hii viongozi wa take action mapema. Kuna viongozi wa matawi, sisi tuna uongozi wa wilaya, tuna uongozi wa mkoa, waitane, wakae chini, wamuite Mangungu, bwana njoo ongea na wanachama, wanachama waitwe, liandaliwe place au ni sehemu fulani ya mkutano, watu wakatoe nyongo zao pale, ili kitoka pale ile neno nguvu moja lije. Sasa hizi kila mtu anaongea, hakuna kiongozi ana take action, unafikiri nini? Ndio maana watu wanahamisha kelele pale kwa Mo Dewji. Kwa sababu gani? Ukiangalia katiba ya Simba jinsi ilivyo, haimpi mamlaka makubwa sana nani? Mwenyekiti Mangungu. Ila upande wa pili wa asilimia 49 ndio na mamlaka makubwa ambako ndio sehemu ya mwekezaji. Mwenyekiti wa Simba Mangungu akiingia kwenye mkutano mkuu kwenye chombo cha bodi ambacho ndio chombo cha maamuzi makubwa ya klabu, bodi ya wakurugenzi, yeye ni mjumbe kama Shabaraka. Yaani yeye ni mjumbe kama Isa Masudi. Unaona nzuri? Sio nzuri? Kwa hana nguvu kubwa kule, na kule kuna kile chombo wajumbe wa mwekezaji wapo na wajumbe tuwachagua sisi sita wapo pia. Kwa hiyo wanakosa mamlaka makubwa. Katiba ya Simba pia ina shida, inatakiwa ifanywe masahisho, yani ifanywe maboresho, reform. Unaelewa? Kwa sababu hainufaishi wana Simba na wala haimnufaishi kiongozi mwenye asilimia 51 ambaye kimsingi Mangungu alikuwa mwenye kauli moja. Angeweza kutoa kauli hii na kila mtu akafuata. Sasa hivi akitoa kauli na atafuata.
Kuna mtu ambaye
mamlaka, kwa sababu katiba haimpi mamlaka hayo.
Sasa tukimalizia, wape neno wana Simba kwa situation iliyopo hivi sasa.
Mimi kwa situation iliyopo hivi sasa tunajua kuna njia nyingi za kudai haki yako. Unaona nzuri? Kwanza unaanza diplomasia. Diplomasia ikishindikana ndio striking zinafuata, maana yake migomo. Unajua mgomo ni mojawapo ya kudai haki yako. Unajua watu hawajui. Hata kwenye katiba ya nchi ipo maandamano, migomo huwa ipo.
Mgoma kwenda uwanjani.
Sema shida watu hawasomi katiba ya nchi, unaelewa vizuri, lakini ipo, imeelezewa kimsingi na kiweledi kabisa. Kwa hekima ambayo tumefundishwa na wazee wetu. Kuna njia nyingi za kutatua tatizo. Kwanza ni kupitia viongozi wetu wa matawi wa wilaya pamoja na mkoa. Tuna uongozi wa wilaya, tuna uongozi wa mkoa. Wale viongozi wafuatwe, wamuite Mangungu chini, ingawa yeye amekataa kujishusha. Unajua kipindi hiki ndio tunajua kiongozi bora na mtu ambaye sio kiongozi bora. Kwa sababu kiongozi mpaka dakika hii hujatoka mbele kwa wananchi, na maana kiburi, umetudharau si wanachama wako, umetudharau sisi, ina maana sisi sio chochote, sio lolote.
Hujatoa
Yaani sisi maumivu yako wewe sio shida, kelele zetu wewe sio shida. Hivyo wewe ulishaona, labda kupe mfano. Ulishaona kuna kelele zinaendelea hapa Tanzania zozote zile, alafu kaanza kusikia rais wa nchi anazungumza.
Ah bwana wewe, lazima watu watoke nje.
First kwa sababu gani? Anaguswa.
Yeye ndo rais wa wananchi.
Ni jambo lake.
Na ni jambo lake. Sasa leo hii wana Simba wanalalamika, wanapiga kelele mtandaoni, barabarani, alafu kiongozi umekaa tunaangalia. Maana yake nini? Maana yake unawadharau hawa watu, hawana akili, ni vimbwenga tu au vibwengo. Si wazuri. Hakuna klabu ya mpira duniani yote bila kuwa na fan base. Manchester United unavyoiona wewe vile. Ndio maana mimi mwenyewe ni mwanachama Manchester United tena kabisa wa kulipia. Kwa sababu inajua umuhimu wa nini? Leo Manchester United thamani yake imepanda mpaka dola bilioni 14. Dola Kwa sababu gani?
bilioni 14.
Fan base ilionao, kwamba mwekezaji akija pale anajua Manchester United dunia nzima. Nikiweka lebo yangu tu hapa nitauza dunia. Leo Simba inapata endorsement kubwa, mabilioni ya hela, ni kwa sababu ya sisi. Hawa watu wapiga kelele.
Nyie mnaovaa jezi.
Yes, sisi wapiga kelele na sisi vibwengo. Hawa ndio wanasababisha Simba leo ipate udhamini wa MBet, ipate udhamini sijui wa nani, ipate TBC waweke, Azam TV wanaweka hela. Kwa sababu gani? Simba ina mtaji wa watu. Ukiuza bidhaa yako kupitia MBet hapa, maana yake inakwenda mileage. Kibiashara, kwa masuala ya branding, umepata platform kubwa. Kwa hiyo viongozi wa Simba hawapaswi kuwadharau wanachama. Kwa sababu gani? Wale ndio wanaoifanya klabu kuwa pale. Hakuna klabu ya mpira wa miguu bila kuwa na Ndio maana wao ndugu zao, hata juzi hapo kuna African Football League.
mashabiki.
Sio kwa tulia twende uwanjani na tukanunua tiketi. Hivi tungesusia ile tukio kwamba kule hamna, ukienda uwanjani ni Motsepe peke yake, kuna Infantino peke yake na viongozi wa Simba wamekaa pale tu jukwani.
Waandishi wa habari.
Wanahutubia majengo. Yaani pale ndani ukifika wanaanza kuhutubia lile jengo la Benjamin Mkapa. Inge make sense? Maana yake wana mashabiki wa Simba wanapaswa kuthaminiwa, viongozi wa Simba wanapaswa kujua thamani ya mashabiki wa Simba. Na ukiwa kiongozi hutakiwi kuwa na jaziba. Yaani mimi nikikufokea au nikisema kwa nikitoa kelele kwako ichukue kama advantage, ifanyie kazi. Ndio maana leo hii hata Mama Samia alivyoingia madarakani ameamua kuruhusu uhuru wa nini? Wa vyombo vya habari, lakini pia akaruhusu watu wa vyama vya siasa wafanye mikutano hadharani ili wamsaidie kutekeleza majukumu yake, kwa sababu akiongea Chadema, akiongea CUF, Mama Samia ataona okay, chama changu ni izani kiko sahihi, kumbe kuna changamoto tena hii hapa. Ataichukua changamoto positively, ataifanyia kazi, nchi semaje itasonga. Lakini leo ukiamua kuwafungia watu ndani, wazuie wasiongee, wana machungu, mimi nakwambia siku moja za kukaba.
Bwana Dokta, mimi nikushukuru.
Kila la heri.
Tutaongea mpaka asubuhi.
Kila la heri.
Bwana mtazamaji, huyo ni Dr. Mo Mohamed, shabiki mchambuzi akitoa maoni yake kwa kile ambacho kinaendelea hivi sasa kwa mashabiki wa Simba Sports Club ambao wanashinikiza mwenyekiti wa klabu pamoja na chairman wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club Try Again waweze kuachia nafasi zao, naye pia akitoa njia ambayo mashabiki hao wanaweza kwenda kudai haki yao na mambo yakawa ni mazuri kabisa. Tusubiri tuone kile ambacho kitajiri. Anasema kwamba kiongozi mzuri atajulikana nyakati hizi. Je, Mangungu na Try Again wanaweza katoka nje na kuja kuzungumza na mashabiki wao? Tutaona. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Almasi. Endelea kufuatilia Kishamba TV.